Bwana, issue kubwa ambayo kwa sasa hivi imechukua deadline sana kupitia mitandao ya kijamii. Hapa naizungumzia ile video ambayo iko inamuonyesha Kajala Masanja akiwa anaucheza vizuri kabisa tena kwa furaha na shangwe za ajabu mno ule wimbo wa Harmonize. Tunafahamu kwamba Kajala pamoja na Harmonize walikuwa wapenzi, lakini baadhi ya vitu vitokea mpaka sasa hivi kila mmoja amechukua time yake. Lakini watu wakazania kwamba jamaa watakuja kuwa watu fulani ambao hawataongea, hawatafanya chochote kile, lakini Kajala bwana akaonyesha tofauti mkubwa sana baada ya kucheza wimbo huo tena kwa furaha ya ajabu mno. Issue hiyo imetokea mkoani Dodoma katika party ambayo walikupo wanasherehekea wao kama wao, lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku tunafahamu kwamba Mwijaku ana ukaribu mkubwa sana na Konde Gang. Hapa namzungumzia Harmonize. Mwijaku akapata kuandika na kusema, kula maisha shemeji yangu Kajala Frida, maisha mafupi, enjoy mziki mzuri kutoka kwa mpenzi wako Harmonize TZ. Mapenzi hayaishagi, kama kukuza umekuza na mtoto tunaelekea kuozesha, umekuza kabisa. Enjoy mashemeji yangu Konde Gang, kwa watu wote Konde Gang. Yes, huyo ni Mwijaku amepata kuandika hivyo, lakini Harmonize naye hakukaa nyuma kabisa, akapata kuandika kupitia IG yake na kusema kwamba thank you my brother Baba Levo, big sister Kajala, kaika emoji za kushukuru, akasema pure music, kwa kaika emoji za music pamoja na love. Lakini mashabiki nao hawakukaa nyuma kabisa, kama tunavyoweza kufahamu kwamba hao ndio kila kitu. Mmoja akaja akaeka emoji za Mwijaku akaja akaeka emoji za kufire zile za moto zile, afu akasema kuandika dada anayo nafasi bado ya mziki mzuri. Lakini kuna jamaa hapa akashuka akasema big sister, oh mtalaka wako, afu akaeka ngoma ya fire fire. Okay, mshikaji mwingine akaja akashuka hapa akasema kwanza akaeka emoji za kulia huko anacheka, alafu akasema leo unamuita sister Kajala baada ya ex umesahau kabisa kama ushawahi tafuna. Yeah. Mwingine akaja akasema kwamba kila nikimwangalia huyo anayecheza akili moja inaniambia yule sio Baba Levo. Yes, kupitia mashabiki nao wamepata kuandika hivyo, tumeweza kuona vitu kibao ambavyo vimeweza kuteremka hapo, lakini tunafahamu kwamba Kajala bwana juzi kati aliweza kufuta hata ile tattoo ya Harmonize. Mambo mengine akaongelewa kibao, lakini issue ambayo kwa sasa hivi imetrend ambayo inafanya watu zidi kuongea ni hiyo hapo ambayo inamuonyesha Kajala Masanja akiwa anaucheza vizuri tena kwa furaha ya ajabu mno wimbo wa Harmonize. Naomba utuonyeshe comment yako kupitia Sina TZ hapo chini. Je, kwa mfano ikatokea wewe na ex wako mkawa mmegombana, mmekorofishana, mkatemana, yani mkaachana kabisa, je, autofurahia kile kitu ambacho anakifanya ama hata ile salamu utashindwa kumpatia? Naomba uonyeshe comment yako hapo chini kupitia Sina TZ. Utakuwa umefanya poa sana, au sio? Mimi naitwa B20.